Hello na karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Unik Library. Kwa jina naitwa Mdundo wa Mike na leo napenda nikuelekeze utofauti uliopo kati ya insert pamoja na send. Nini tofauti kati ya insert pamoja na send? Karibu. Sasa kwa mabigina walio wengi, na kwa sababu nakumbuka hata mwenyewe binafsi kipindi nikiwa beginner nilikuwa napenda sana kufanya mambo yangu yote katika sehemu ya insert. Kama unatumia pengine Cubase au unatumia labda FL Studio au hata Studio One, basi binafsi nilikuwa napenda kufanya mambo yangu yote yakaishia hapa hapa katika kipengele cha insert. Kama ilikuwa ni EQ nilikuwa naweka humo humo, compressor, sijui baada ya hapo reverb na delay nilikuwa naweka humo humo. Sio mbaya na ni kitu ambacho unaweza ukafanya, inaruhusiwa. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unapenda zaidi cha kwanza ku save time, cha pili kuisave labda mashine yako, na cha tatu kufanya ubunifu, basi insert ni kitu cha muhimu sana kwa wewe kukiapply, kwa sababu cha kwanza kina save time, cha pili kina save computer power, lakini cha tatu kinakupa room kubwa kwa ajili ya wewe kufanya creativity. Sasa ngoja nianze kuelezea kimoja baada ya kingine. Ukiwa umefanya mambo yako yote yameishia hapa katika insert, unakuwa unakosa cha kwanza, kama labda tuseme una group la verse kama unavyoona hapa, una group la chorus, alafu una group la back vocal. Sasa hapa nimeweka delay na reverb, hapa nimeweka delay na reverb, hapa nimeweka delay na reverb. Cha kwanza kwenye issue ya kusave time utakuwa hauja save time, kwa sababu ambacho utakiapply hapa ukishamaliza itabidi uapply na reverb na delay hapa. Ukitoka hapa utakuja hapa tena uta apply reverb na delay. Ukitoka tena hapa utakuja uta apply reverb na delay. Lakini kama unavyoona hapa nimetengeneza group la reverb, nimetengeneza na group la delay. Kwa hiyo badala ya kuchukua sijui nikafanya hapa, nikaja nikafanya hapa, nikaja nikafanya hapa, ninachokifanya nakuwa na send tu moja kwa moja, na send group langu katika, nakuja hapa katika add, alafu nalisend katika either reverb au delay. Nikishamaliza nakuja hapa tena nafanya hivyo hivyo, nakuja na hapa nafanya hivyo. Kwa hiyo nakuwa naokoa muda. Lakini cha pili, reverb na delay kitaalamu zina tabia ya kuchukua nafasi kubwa sana ya RAM. Sasa kama mashine yako ina uwezo mdogo, pengine na RAM GB 2, basi utajikuta wakati unafanya mixing computer ina staki staki. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi mambo mbili, hizi reverb pamoja na delay. Lakini kingine, kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana ubunifu, basi hichi ni kipengele ambacho kinakupasa sana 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 kukizingatia, kwa sababu kwa mfano kuna nyimbo za wenzetu mfano kama EDM, kuna nyimbo za wenzetu mfano kama EDM, unakuta labda katika verse hakuna sana reverb na delay, alafu inapoingia labda katika chorus unakuta reverb inakuwa ni kubwa sana. Sasa kama unakuwa umeinsert hapa inakuwa ni vigumu sana kufanya automation, lakini ukiwa umesendi labda verse yako katika reverb au umesendi verse yako katika delay, basi upo uwezo mkubwa sana wa kufanya automation, kwamba pale ambapo labda ni kipengele cha verse ukaifanya labda hiyo reverb ikawa ni kubwa, na pale ambapo chorus labda imeisha, basi reverb au delay unakuwa unazipunguza, alafu muziki unakuwa unaendelea kama kawaida. Sasa jinsi ya kufanya hivyo, labda ukigusa hapa moja kwa moja, kama unaangalia, angalia hapa kuna kialama cha mkono hichi, nikiongeza hapa au nikipunguza, baada ya hapo labda kama nataka kufanya automation nitakuja hapa katika hichi kimkono nitakidrag mpaka hapa chini, maana yake hiyo inakuwa ni automation. Kwa hiyo hapo naweza nikasema kwamba okay, nataka labda reverb iwe ni kubwa katika eneo hilo.
Chumvi ya ulimwengu,
Umeona huku ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo maana yake itabidi iwe hivi.
nimepata kibali. Chumvi ya ulimwengu, nimepata kibali toka kwa Mungu
Baada ya hapo labda nataka ishuke.
kwa kazi yake. Hey!
Mimi ni nuru ya
Kwa hiyo umeona hapo ni reverb peke yake, lakini upo uwezekano labda ukasema bana, nataka verse yangu iwe na flanger kipengele hichi peke yake, au nataka labda chorus yangu labda inavyoanza labda kuwe na sijui labda chorus, labda iwe effect ya chorus, au nataka sijui chochote kile ambacho unakifikiria kichwani kwako, basi ukakifanya kwa kutumia hizi send, ambako unachukua grupu lako zima kama ni verse, alafu unalisend katika hiyo effect husika, alafu unafanya automation, na baada ya hapo basi unaiswitch off automation, alafu mziki wako unakuwa unaendelea kama kawaida. Sasa hiyo ilikuwa ni kwa ufupi kwamba nini tofauti kati ya insert pamoja na send. Sasa kama utakuwa na swali lolote lile kuhusiana na chochote ambacho nimekifanya kuanzia mwanzo mpaka sasa, basi nikuombe uandike katika comment section. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, basi subscribe, vile vile turn on post notification ili kuwa wa kwanza kabisa kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa na posti video mpya. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Mdundo wa Mike. Kwa heri.